Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri. Mara nyingine tena tunakuja kwako katika kipindi Maswala Ibuka. Hii ni radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda CCSCR, na ni redio ambayo inatupatia nafasi ya kuzungumzia maswali yanayokumba jamii zetu kwa jumla, na huwa tunaangazia yale masuala yanayolikumba eneo letu, hususan eneo la Maziwa Makuu na Afrika Mashariki kwa jumla. Kwa hivyo tunakukaribisha uwe pamoja nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Jina langu ni Fabian Mwita, na mpenzi msikilizaji, kipindi ni Maswala Ibuka, na leo hii tutajikita katika eneo ambalo ninapenda kuliita kitovu cha maovu, na ningependa kuwaomba radhi kwa kutumia msamiati huo, asha si matusi, kwa kuwa ni kwa sababu maovu yametendeka pale nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinajulikana hususan kwa vita na mauaji. Na ndiyo sababu hili swala tumelivalia njuga ili tuone kwamba suluhu inaweza kupatikana siku moja, kwa maana mui huwa mwema, tunaweza kulifanya lile eneo kuwa eneo nzuri, eneo safi, eneo la amani, eneo ambalo badala ya kuwa la mauti ikawa ni eneo la maisha. Kwa hivyo katika kipindi hiki mpenzi msikilizaji, tuko na mchanganuzi wa masuala ya kikanda pale kwetu ambaye si mgeni kwenu. Tumemzoea, mmemzoea, lakini huenda kwa walio wageni ama hata ikiwa wamfahamu, ningependa nimkaribishe na nimpatie nafasi awasalimie. Karibu Bwana Raul, na ningependa kupatia nafasi hii usalimie wasikilizaji wa Radio Urumuri, kisha tuende kazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru sana kwa fursa na nafasi ambayo umeweza kunipea tuje siku ya leo na tujadiliane. Kwa wale ambao wanatusikiza, majina zangu ni Raul Kayebo, mimi ni mzaliwa wa Kongo, na nafikiri wakati tunaingia kwa uchambuzi tutajadiliana pamoja, tutaelimishana na tuweze kupata faida sote pamoja. Asanteni sana kwa kutupatia sikio na kuweza kutupatia nafasi kuweza kuwahudumia, na hatutaki kuichukulia kwa mzaa, lakini kuweza kuwashukuru kwa dhati. Asante.
Asante sana, nami nakushukuru kwa niaba ya Radio Urumuri, kwa niaba ya wakurugenzi na watangazaji wenzangu na hata kwa wale wasikilizaji wetu wote, kwa sababu ya kujitolea kwako kuja kushirikiana pamoja na sisi. Asante sana, shukrani sana. Karibu, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Nawe mpenzi msikilizaji, mahali popote ulipo, twakukaribisha kwa sababu tunakujali. Haya yote tunayafanya kwa sababu ya wewe. Basi Raul, kama nilivyosema ni kwamba leo tutazungumzia tu masuala si mengi. Kama nilivyosema ni masuala yanayohusu eneo letu lile, na iwapo mpenzi msikilizaji unaweza kuwa unatupata aidha kwa wakati huu ama hata wakati ujao utakaposikiliza kipindi hiki, unaweza kututumia ujumbe na kutuambia jinsi ambavyo umetupata, mahali umekubaliana na sisi, mahali hukukubaliana na sisi, ili tuendelee kukuletea kipindi kikiwa bora zaidi. Naam, tutazungumzia leo haswa eneo lile kama nilivyokuambia, masuala kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu tuna uhusiano mzuri wa kidamu na pengine hata wakati mwingine wa kiukoo kwa wale wanaotambua hivyo, lakini vile vile tuna uhusiano pia usio mzuri wa mapigano na vile vile ndio maana nimewaambia kwamba pia tunaweza kuwa sehemu ya suluhu, sehemu ya majibu.
Ndio
Mimi na Raul tuliamua hivyo.
kweli.
Ninaamini ya kwamba hata pia wewe msikilizaji unayetusikiliza ukiwa uwe Rwanda uwe Congo DRC, Nawe pia utusikilize, unaweza kupafanya mahali ulipo pawe pazuri. Naam.
Kweli.
Raul, ningependa tuanze, tutazungumzia tu vipengele vitano peke yake, na kila kipengele tutakipatia kama dakika 5 peke yake, na tutaanza kwa kuzungumzia kuhusu ziara ya rais ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Mashariki, haswa mjini Goma.
Ndio.
Tutazungumzia pia masuala ambayo yanaendelea haswa katika eneo linaloitwa Minembwe, na ambapo juzi tulisikia kwamba kumebunia munisipaa au wilaya, kisha baadaye ikatibuka.
Ndio.
Tatu, tutakuja kuzungumzia ziara ya mkubwa wa majeshi ya nchi ya Rwanda Jenerali Kazura katika eneo hilo, wakati huo huo ambapo hayo masuala yamekuwa yakiendelea, na vile vile wakati huo pia tukaona kwamba waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amezuru nchi ya Burundi, na ikasemekana kwamba wametia mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na usalama.
Ndio. Kweli. Ndio.
Tutazungumzia hilo na mwishowe ile tutaweza kupata ambayo ni dessert yetu kama wasemavyo wazungu, ama ile ya kusindikiza tamu zaidi ni mapping report.
Ndio.
Tutazungumzia haya masuala yote, tutajaribu kuwa watu wa kufupisha maneno na tukijaribu kulenga yale mahitaji ya wasikilizaji wetu kwa hayo masuala yote haya. Unaona kwamba ni masuala ibuka, yani masuala ambayo yamekuja kwa wakati huu yanazungumziwa katika eneo hile, na bila shaka mpenzi msikilizaji, swala lolote liwe zuri au liwe baya linakuja kuathiri mwananchi wa kawaida katika DRC na katika nchi ya Rwanda.
Kweli.
Ama ni kweli?
Ndio.
Naam, tuanze basi. Tuanze Bwana Raul Ngebo. Tunapozungumza wakati huu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshilombo Tshisekedi.
Felix Tshilombo Tshisekedi.
Aha, asante sana, ni huyo Felix Tshilombo Tshisekedi ni kwa mara ya kwanza amezuru mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mojawapo ya swala linalomleta ni swala la usalama kama ilivyotangazwa.
Ndio. Ndio.
Na hebu kwako we mwenyewe kwanza kwa ufupi, wewe kama mwananchi wa eneo lile, wewe unaona kwamba umepokeaje huko kuzuru hii ziara rasmi ya Rais Felix Tshilombo?
Ndio. Ndio. Wacha kwanza niweke kitu kimoja nisaidie wasikilizaji kujua majina halisi ya rais wa nchi ya Demokrasia ya Kongo.
Utakuwa umenisaidia hata mimi. Naam.
Ni jina lake ni Antoine Felix Tshilombo.
Aha, asante sana.
Yeye si Tshisekedi.
Okay, Felix Antoine Tshilombo.
Tshisekedi ndio, lakini
Okay, lakini ni mwana wa Tshisekedi.
ni mwana wa Etienne Tshisekedi.
Tshisekedi. Asante sana.
Sasa sababu ya umaarufu wa babake akaona pia ajitwike ile ya Tshisekedi ili aweze kupata kukubalika angalau kwa wale ambao labda hawamjui zaidi.
Lakini ni haki kwa sababu Etienne Tshisekedi anajulikana kama mtu ambaye alikuwa mwanaharakati wa kupigania mambo ya kidemokrasia Kongo, ama ni mwanasiasa tuseme.
Ni haki yake, lakini kwa vijikaratasi zake Sawa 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 sawa, lakini leo hatumuongelei huyo, tunaongelea mtoto wake.
Okay. Okay, sawa. Okay, asante sana.
Ndio kwa maana nilitaka niweke kidogo hayo wazi.
Basi tuendelee kwa Antoine Tshisekedi na ziara yake.
Ndio ziara yake Kongo, niseme katika jiji la Goma ni baada ya kutoka ziara ingine mjini Belgiji, Ubelgiji.
Umeipokeaje?
Kwa hivyo alikuja na kuna mambo kadhaa ilikuwa imeshafanyika. Na hii ziara yake Tayari imeahirishwa nafikiri mara pili kama sikosei, lakini sasa akaamua wakati huo akuje. Kwangu mimi sikuona mafaa yoyote ya yeye kuja, na sikuona kitu cha ajabu ambacho alichofanya, isipokuwa kuonesha kwamba ana jeshi ambalo linaweza kufungia watu nyumbani, ambalo haliwezi kuruhusu watu waweze wakamgusia.
Mbona unataka kumaanisha kwamba ujio wake mashariki mwa Jamhuri mwa DRC haiwezi kuwa mmojawapo ya suluhu ya matatizo ya vita vinavyoikumba na mauaji yanayowamaliza Wakongomani pale?
Unajua kuna namna nyingi ya kuweza kupata habari halisi kwa mahali ambapo kuna machafuko. Wewe kama rais ukija, unakuja sasa kueleza watu nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili, sababu tayari umefanya kazi chini kwa chini, umetuma watu kabla wewe uje, na hao watu wamesafisha, wamefanya hivi. Wewe mwenyewe sasa unakuja kuwasiliana na raia ana kwa ana, lakini ukija kukutana na vigogo wa siasa, wengi wao wanajitakia tu makuu tumbo. Ndio kuna wale wachache ambao wanaongea kwa niaba ya raia, lakini utapata wengi wanajiongelea wao wenyewe. Nimekujipiga kifua, nimefanya hili, nimefanya hili, ili waweze wakapewe madaraka, ili waweze wakapewe cheo, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio kwa maana kwangu mimi ziara yake haikukuwa na chochote, haikukuwa na manufaa yoyote kwa raia.
Naam, kwa hivyo alipofika watu waliwasilisha ujumbe kwake watu kutoka Beni, kwa sababu wilaya ya Beni ni mojawapo ya mahali ambapo pamekosa usalama sana.
Ndio,
Vile vile watu wa eneo la Goma, Minembwe, wote walimwambia na swala lote walikuwa wanaimba, wanamwambia tafadhali Bwana Rais, tunataka amani, tunataka utatuzi wa hili jambo, watu wanauliwa ukiwa hapo.
ndio.
Unaona kwamba hakuna jambo wanaweza kutatua hapo?
Sio kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza Felix anapewa ujumbe kama huo. Hata vikao vimekwisha kufanywa, ikuwe Kinshasa, ikuwe Bukavu, ikuwe wapi, ya hawa watu au vikundi ambazo zinazozana, zinapigana, zinauana upande huu upande ule. Na haya yote malalamishi raia ilikuwa ikimfikishia. Sasa tulikuwa tunafikiria labda sasa yeye atakuja na aseme kwa yale malalamishi ambayo mliweza kunitumia, kwa yale yote ambayo nimepokea kutoka wale wakuu ambao wako wa kijeshi Beni, sijui Bukavu, sijui Minembwe, Uvira, zile sehemu zote za vita, kwa sababu anapata ujumbe, anapata ripoti kutoka hawa makamanda wake ambao wanasimamia usalama wa majeshi, watu wa ujasusi, anapata kila siku anapata. Sasa yeye lake lilikuwa ni kuja na kusema nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini unakuja tena unasema na ngoja nyinyi mnieleze. Inamaanisha nini? Haina maana yoyote kwangu mimi, haina maana.
Kumaanisha kwamba yeye hata alipokuja ni kumaanisha kwamba pia wawakilishi wa serikali pale, vyombo vya serikali pale, yani upande wa usalama, vyombo vya usalama pale havifanyi kazi yake ama haviwasiliani na serikali kuu ya Kinshasa.
Kwangu ni katika Kifaransa wanasema alikuwa anafanya demonstration de force,
Yani kule kuonyesha umaarufu, umahiri wake.
umahiri umahiri wake huo ndio alikuwa anaonesha, sababu kulikuwa wanajeshi wengi sana, kulikuwa ndege za angani nyingi sana, baharini kulikuwa meli za vita sana, juu ya mapaa za nyumba kulikuwa wanajeshi walinda usalama, kwa namna kwamba wale ambao walikuwa barabarani ni watu fulani ambao walichaguliwa.
Hilo ndio. Ndio.
Ukiwaona hata namna walikuwa wanavaa, ni watu walikuwa kwanza wamekaguliwa, sio raia wa kikawaida. Walikuwa wale wachezaji wa kuweza kumpokea rais, kulikuwa wanajeshi, kulikuwa watu wa usalama. Kwa hivyo hakukuwa ana kwa ana kati ya rais na raia.
Na wananchi.
Kwa sasa ilikuwa ni kuja kuonesha watu kwamba
Naam.
Hebu shikilia hapo.
Mimi usalama wangu umelindwa vizuri kuliko wenu.
Hebu ulitaja kwamba alikuja akitoka nchini Ubelgiji, na nchi ya Ubelgiji ni nchi inajulikana sana kuwa ndiyo ilitawala kikoloni nchi ya DRC, na unafikiri kwamba huenda tena nchi ya Ubelgiji, serikali ya Ubelgiji inaweza kuwa na inataka tena kuwa kuingilia katika, alipewa ujumbe ndio walimwambia nenda pale.
Ndio.
Unaona ni kwa nini kabla ya kutembelea Goma alienda Brussels?
Labda hilo tunaweza kuligusia katika mswada wa pili ambao tutajadiliana.
Okay. Okay. Sawa, asante. Vile vile ningependa uniambie, inasemekana kwamba yeye pale alipofika alilakiwa na balozi wa Marekani.
Ndio.
Hiyo ina sura gani pia ni kwako?
Hiyo ni maajabu. Ni maajabu kwamba rais anakuja analakiwa na balozi wa nchi fulani.
Na makao ya balozi yako Goma.
Makao ya balozi hayako Goma, yako Kinshasa. Marekani haina balozi ndogo jijini Goma. Haina balozi ndogo jijini Bukavu. Pili, Tshisekedi hajakuja kutembelea Marekani. Ile sehemu ya Goma sio sehemu ya Marekani ili balozi wa Marekani ndio aweze kumpokea. Kuna gavana wa jimbo la Kivu ya Juu pale jijini kaskazini pale jijini Goma, huyo ndio alikuwa aweze kumpokea kirasmi.
Wa Kivu. Wa kaskazini. Kirasmi.
Huyu balozi angelikuwa tu mtu ambaye ni mgeni pia, ndio hivyo.
Ni mgeni wa heshima. Mgeni wa heshima pia.
Lakini sasa unaona kwamba hatuelewi.
Na hebu
Ndio kwa maana nikasema kwamba ziara yake jijini Goma haikukuwa na mafaa yoyote.
watu wengi wanatupatia maoni, wanasema kwamba huenda pia eneo lile limekuwa, eneo lile linaweza kuwa ni uwanja pia unaong'ang'aniwa na nchi za magharibi ikiwemo nchi za Ulaya na Marekani.
Ndio.
Hiyo tuiunganisha hiyo kutoka Belgium kwa Felix na kulakiwa na balozi wa Marekani pale, hiyo inakupatia taswira gani?
Ndio. Ndio. Inanieleza kwamba sehemu hiyo ni sehemu ya Marekani. Ijapokuwa rais wa Marekani hayuko mahali pale na Marekani haijaweka gavana mahali pale, huyu balozi sasa anakuja kwa niaba ya Rais Donald Trump ili aweze akapokee rais wa Kongo ambaye anakuja kutembelea sehemu ya Marekani.
Kwa hivyo kumaanisha
Hiyo ndio sura walitupatia.
kwamba vile alivyoenda Ubelgiji alipewa ujumbe, na vile vile Wamarekani pia nao wanamsubiri wampatie ujumbe Goma.
Hatujui kama Ubelgiji iliweza kumpatia ujumbe, lakini namna anajichukulia, namna mambo tunaona uwanjani yanafanyika, ni mtu yeyote yule ambaye ana akili timamu anaweza kusema kwa urahisi tena kwamba alipewa ujumbe huo.
Naam.
Tizama, wakati Mike Hammer, balozi wa Marekani akiwa Goma, alienda pia Beni, mahali ambapo Felix hakuweza kwenda.
Naam.
Na hiyo ndio sehemu kabisa watu wanauawa asubuhi, jioni, usiku, watu wanauawa sana. Na hilo ndio jambo nilikuwa nafikiri labda Felix na ule ulinzi wake, jeshi kubwa sana ambalo linatisha, angelienda Beni, lakini hakwenda. Lakini Michael Hammer alienda hapo, na Michael aliweza kuongoza jeshi la Kongo ambalo liko hapo likipigana vita. Yeye alienda kuingia katika kamati ile ya kijeshi wakati wanakutana ili kuweza kupanga mikakati namna gani watapiga adui. Yeye alikuwa akihudhuria kwa kikao hiko. Sasa hilo ni jeshi la Kongo au ni jeshi la Marekani sasa?
Naam. Watatuambia. Bila shaka nao tutawauliza.
Kwa hivyo hebu tuangalie pale hapa, tukienda katika hii sehemu ya pili,
Ndio.
kulikuwa kumebuniwa wilaya au manisipaa ya Minembwe, ambapo hebu tupatie kwanza kwako wewe mwenyewe, maana wewe ni mzaliwa wa pale, umelelewa pale.
Ndio. Ndio.
Tupatie sura, taswira kamili ya eneo hilo la Minembwe kuhusu mandhari ya eneo hilo na raia wakazi wa eneo hilo. Kisha utatuambia hiyo munisipaa ya Minembwe ilikuwa na haja gani iundwe, kisha baadaye rais kufika pale akasema kwamba haitambui.
Ndio. Ndio.
Tuambie.
Unajua mwaka wa 2013 waziri mkuu ambaye alikuwa anaitwa Augustin Matata Ponyo. Kuna wale wanasema ni Murundi, kuna wale wanasema ni Mnyarwanda, yeye anasema yeye ni mtu wa Manyema, lakini nataka kuamini kwamba ni mtu wa Manyema. Augustin Matata Ponyo aliweza kuamua kugawa, kuleta manispaa za jiji, manispaa za vijijini katika nchi ya Kongo, na aliweza kutoa uamuzi huo na nani sehemu ya Minembwe pia ikawa katika hizo manispaa za vijiji ambazo ziliweza kutolewa.
Naam.
Lakini kabla hatujafika mwaka wa 2013, wakati wa vita ya pili ya Kongo, RCD Goma ambayo ilikuwa ikiongozwa na Ruberwa iliamua kwamba itakata sehemu ya Kongo ili waweze kutoa jimbo litaitwa Minembwe.
Vita vya pili unamaanisha vile Laurent Desire Kabila alipigana na watu kutoka kabila la Watutsi.
Kabisa, ndio hiyo.
Endelea.
Sasa Ruberwa alikuwa akisimamia RCD Goma ambalo ilikuwa ni waasi ambao walikuwa wanapigana na serikali ya Kinshasa na wakateka kabisa sehemu kubwa ya nchi, na wakaamua waweze kukata jimbo ambalo lilikuwa linaitwa Minembwe. Na hilo jimbo la Minembwe lilikuwa linakata sehemu nyingi nyingi za mikoa ingine ambayo ilikuwa Kivu ya Kusini. Sasa Minembwe iko katika territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi ina secteur nne. Sektere ya kwanza ni Tanganyika, sektere ya pili ni Mtambala, sektere ya tatu ni Nganja na sektere ya nne ni Lulenge. Sasa Minembwe inajipata katika sekteri ya Lulenge.
Okay.
Lulenge ina mpaka na territoire ya Mwenga, ina mpaka na territoire ya Uvira katika sehemu yake ya Itombwe.
Okay.
Sasa unapata kwamba katika wakati Matata Ponyo mwaka wa 2013 aliamua kuweza kuleta hizi manispaa, katika vitu ambazo waliweza kusema ili jiji liweze likakatwe kama manispaa ni kwamba ikuwe na watu angalau kama ni ndogo 20,000 za watu. Lakini Minembwe yenyewe haina watu 20,000
Katika hizo sekteri zote.
Katika hizo sekteri Katika hizo sekteri nne, Minembwe ni kijiji tu, ni kijiji kimoja katika vijiji vingi katika sekteri ya Lulenge.
Ni nne. Ni kijiji kimoja. Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa kuna Mamikenge, kuna sehemu nyingi nyingi. Sasa ukichukua Minembwe peke yake, tuchukue Minembwe iitwe Butare, lile jiji la Butare.
Oh, Butare Rwanda. Aha, mjini pale.
Isikuwe mkoa, ikuwe tu jiji tu.
Aha, okay. Siku hizi ni mkoa wa Kusini
Ndio, wachana na mkoa,
na mji wa Huye. Okay. Saa hii ni mji wa Huye.
mji wa Huye, tuchukue mji wa Huye.
Naam.
Upate mji wa Huye hauna watu zidi ya 10,000, lakini mumesema kwa kuwa manispaa inapaswa kuwa na watu 20,000.
Aha, naam. Mhm. Mhm.
Hiyo kweli mtaiweka manispaa? Haiwezekani, sababu iko chini ya mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria. Naam.
Sasa kwa kuweza kutimiza hiyo ya watu 20,000, ilibidi sasa
Mm. Mhm. Mhm.
waongeze sehemu ili waweze wakapate hao watu.
Naam.
Pili, manispaa haingelienda zaidi ya kilomita 10.
Mhm.
Na ukienda zaidi ya kilomita 10
Umeenda katika munisipa nyingine.
umeenda katika manispaa nyingine.
Hebu tuambie hapo, shikilie hapo, tuambie basi kabla haijatupita.
Ndio. Ndio.
Hii katika hizo sekteri hiyo, kwanza niambie hiyo Minembwe, Lulenge na hizo ni Fizi na hizo zingine nne, tuambie wakazi wa hapo ni watu wa makabila gani?
Ehe. Ehe.
Ili
Kawaida Fizi inajulikana ni sehemu ya Wabembe ambao ndio wengi zaidi. Unapata pia Wabwari, unapata Wabuyu na unapata Wamasanze.
Naam. Ehe.
Watu wachache ambao wanakuja ni Watusi ambao wako pia hapo, lakini sio wengi.
Okay.
Hawa Watusi sasa ndio wanajiita Wanyamulenge.
Ndio Wanyamulenge.
Ndio.
So wao wanapatikana haswa katika hii kijiji kinaitwa Lulenge.
Lulenge sio kijiji. Lulenge ni kata au ni nini kwa Kiswahili?
Inaweza kuwa
Inaitwa secteur katika Kifaransa.
Ni kataa. Tarafa, ni tarafa.
Wakati wa Mobutu ilikuwa inaitwa collectivité.
Naam. Ni tarafa. Okay.
Katika tarafa ya Lulenge.
Na kumaanisha kwamba hizo sekta hizo kata zote ambazo wameunganisha nne ikiwemo Lulenge na Fizi na Minembwe, kumaanisha ziko na, umeniambia hawa na haya makabila manne, umesema kumaanisha kwamba hayo makabila yote ndiyo ambayo yameunda jamii kwa wakati huu.
Ndio. Aha.
Kwa maana swali langu linaenda kulenga, maana umeniambia kwamba Wabembe ndio wengi, na juzi katika hiyo wilaya iliyokuwa imeundwa hiyo manispaa ya Minembwe, na mmoja wao ilikuwa inatangazwa kwamba kiongozi ni Mnyamulenge, ndivyo wanavyosema, kumaanisha Mtutsi.
Ndio. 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 Ndio.
Naibu wake ni Mbembe.
Mbembe. Ndio.
Na nini sehemu zingine administration yao inakaa namna gani na wanatumia kigezo gani cha kuwa nini huyu kiongozi, ama wanachagua ama ni serikali ya juu inawaweka?
Ni serikali ya juu ambayo inachagua.
Naam.
Na siwezi nikakueleze kwamba wanatumia mbinu gani kuweza kuchagua. Unajua, wa enzi za Mobutu ilikuwa kwamba ukichaguliwa usimamie sehemu fulani, haiwezi kuwa sehemu uliotoka.
Okay.
Haikukuwa hivyo kabisa. Utaenda sehemu ambayo haukutoka.
Mwingine walete mwingine.
Walete mwingine ile sehemu hiyo.
Na kwa sasa na huku tunapozungumzia
Sasa wakati Kabila anaenda kuondoka kama rais, yeye ndio alianza ujanja huo wa kuanza kusema hili ni sehemu la watu fulani, naweka mtu wao.
Okay.
Hili ni sehemu la mtu fulani, naweka mtu wao. Hili ni sehemu la mtu fulani, naweka mtu wao. Lakini sasa hebu chukua kwa mfano, nimekutajia katika Teritwari ya Fizi nimesema kuna Wabembe ndio wengi kweli, kuna Wabuyu, kuna Wabwari, kuna Wamasanze.
Mhm. Kuna Wafulero.
Hapana, Wafuleru ni wale sasa wa kuhama kuja na hao Watusi sio kwamba wako tu katika hiyo sehemu tu ya Minembwe, wako Bijombo pia.
Wa kuhama, okay. Naam, okay.
Bijombo ni sehemu ya Uvira, unaona,
Na walihamia hapo.
walihamia hapo pia sehemu ya Uvira, sio kuhama kutoka Minembwe na hapana.
Ebu sasa Hebu tuambie.
Sasa ngoja nimalize. Sasa unaona kwamba wakati unasema Uvira tunajulikana kwamba kuna Wavira, kuna Wafuleru. Sasa wakati mnaweka Muvira, Wafuleru wanajihisi namna gani? Wakati mnaweka Mfuleru, Wavira wanajihisi namna gani? Hiyo ndio Mobutu alikuwa anafikiria, anasema heri nilete Mundande kutoka sehemu ya mbali sana, hawa wote wawili watasema sawa, ndio kutakuwa wasaidizi, kutakuwa watu ambao watapata kazi pale, hakuna mapendeleo.
Naam. Hakuna mapendeleo.
Na kesho wakituma Muvira au Mfuleru sehemu nyingine, watasema kutoka huyu hii sehemu yetu tuna mtu ambaye aliweza kutumwa mahali fulani.
Hebu niambie basi,
Ndio.
hivi vita hapa Minembwe, hivi majuzi kumekuwa na vita vikali sana, na inasemekana kwamba vinapiganwa na Wanyamulenge na Maimai, na ambayo kama sijadanganya Maimai ni wa Bembe.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini?
Wamaimai sio Wabembe. Kuna Wavira, kuna Wafuleru, kuna Wabembe ndio, kuna Wanyindu, kuna Warega, ukienda sehemu ya Kivu ya Kaskazini kuna aina yoyote ya Wamaimai.
Okay. Okay. Na ni kumaanisha kwamba hivyo vita viko kati ya hao Wanyamulenge pamoja na hayo makabila mengi yakijiunga pamoja wanapigana. Wanapigania nini?
Wacha twende mwaka wa 1964 wakati wazalendo wanasimama wanasema Lumumba ameuawa, sisi tunajitoa muhanga kuweza kupigania ukombozi wa nchi, sababu hawa ambao wamechukua madaraka Kinshasa ni wasaliti.
Naam. Aha.
Sasa wakati watu waliweza kujiunga kuweza kupigana na serikali saliti ambayo iliweza kuwekwa Kinshasa, na maanisha serikali ya Kasavubu, baadaye Mobutu atamwangusha na kuchukua usukani, waliendelea kupigana nao.
Naam.
Hawa watu ambao walikuwa wanataka warudishe uongozi katika mikono ya wale ambao waliweza kuchaguliwa na raia kihalali na hawakujichukulia madaraka sababu wamewekwa na mzungu, waliweza kupigwa vita na kina nani?
Naam.
Na Watusi
Okay, hawa wanajiita Wanyamulenge.
hao ambao wanajiita Wanyamulenge.
Naam.
Na hawa wengi wao walikuwa ni wakimbizi kutoka Rwanda wa mwaka wa 1969. Sasa unaona kuna huo uhasama ambao ni wa siku mingi sana.
Naam.
Hata mara nyingine ukiingia katika nani ya kijamii,
Mitandao ya kijamii.
mitandao ya kijamii, utasikia baadhi yao ya hao ambao wanajiita Wanyamulenge wanajigamba kwamba miaka hiyo mababu zao, wazazi wao waliweza kupiga wale ambao walikuwa wanajiita Maimai.
Okay. Na inasemekana kwamba hawa Wanyamulenge au Watutsi walikuwepo kabla wakati wa ukoloni, na wakati wa ukoloni ikatangazwa kwamba wale wote waliokuwa humo ndani tarehe 30 Juni mwaka 1960, wakati ambapo Kongo ilipata uhuru, hao ni raia wa Kongo.
Ndio. Sawa sawa. Inawezekana walikuwepo, kwa maana Ubelgiji kwa mfano ilienda Rwanda, ikaenda Burundi, ikachukua watu Wahutu, Watusi, ikawapeleka Kongo kwenda kufanya kazi katika migodi na kadhalika.
Kazi, migodi ya dhahabu na mashamba.
Ndio, na wakati uhuru ulikuja hao watu walikuwa Kongo tayari.
Naam.
Siwezi kubishana na jambo hilo.
Okay, naam.
Ile naweza kuweka pia nani. Kumbuka pia Ubelgiji ilikuwa inaenda kuchukua watu hata Senegal, hata Mali, na inawaleta kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Nao watu wakati Kongo ilipata uhuru mpaka saa hii wako Kongo.
Wapo. Mhm. Asante, shikilia hapo. Na kumaanisha kwamba wale raia wote waliokuwepo wakati Kongo ilipata uhuru ni raia wa Kongo kwa wakati huu, kwa wale walipenda kubaki.
Mm. Mm. Kawaida ni sasa unaona jambo ambalo linaleta ndio.
Aha. Na kwa nini ndio nataka uniambie basi, kwa nini hao wa Angola, wa kutoka Kongo hiyo ingine Brazzaville, wa Burundi, wa wapi hawapigani, na kwa nini vita na Wanyamulenge basi?
Ndio. Aha.
Nataka uniambie tuambie.
Vita inatokea kusema kwamba tupewe sehemu, wakati wale wengine wanasema sisi hatutaki sehemu, tunaishi tu, tunapewa vibali, tunafanya nini?
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Wao wenyewe walisoma, kuna wale ambao walipewa walisoma na hakuna mtu mwenye aliweza kuwaelezea nendeni msichukue hata madaraka, walipewa vyeo.
Mm. Mm. Naam.
Lakini wakati inakuja eti udongo huyu ndio udongo wetu, sasa sisi tunamiliki huyu udongo, hapo ndio watu wanaanza kusema kuna kitu kingine hapa.
Mhm. Mm.
Hususan niliongelea kuhusu RCD Goma mwaka wa 1999.
Mhm. Tisa hapo.
Wanataka nini? Wanasema wanataka kukata mkoa, mkoa ambao utajimiliki na huyo mkoa utajiita Minembwe.
Mhm. Mhm.
Sasa vile walikuwa wamekata ramani, unapata kwamba Fizi ilikuwa imebaki sehemu kidogo tu, Uvira ilikuwa imebaki sehemu kidogo tu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ile ambao walikuwa wamekata, na wao wenyewe walikuwa wameandika kwamba wanataka kupata nafasi kwa ziwa Tanganyika na ziwa Kivu.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa rahisi wakati wanapata nafasi kwa hayo maziwa mawili kuweza kumiliki raia wengine ambao wanaishi hapo, sababu wao ni Mungu aliwapea hiyo kipao ya kuwa viongozi tu na wengine kuwafanyia kazi.
Mm. Naam. Mm. Yeah. Mm. Naam, asante. Tukizungumzia hii jamii ya Wanyamulenge ambao ni jamii ya kabila la Watutsi wahamiaji kama mnavyosema wa Kongo.
Mm. Mm. Ndio.
Katika vita vilivyoongozwa na marehemu Laurent Desire Kabila vya kumng'oa mamlakani marehemu Mobutu Sese Seko aliyekuwa dikteta kwa muda mrefu nchini Kongo.
Ndio. Mm.
Hawa jamaa walihusika pakubwa na wengine husema kwamba vita vyao vilianzia nchini Rwanda, hata huenda walihusika katika jeshi la RPF.
Ndio. Wengi sana walikuwa.
Na kwa hivyo basi inawezekana kwamba Kongo, Rwanda ilikuwa ni ahadi iliwapatia kwamba tukishapata ama RPF ikawaahidi kwamba tukishapata Rwanda nanyi tutawasaidia kupigana mpaka mpate Kongo muimiliki muiongoze.
Mm.
Inawezekana.
Kuna uwezekano sababu
Mm.
wakati unafanya siasa unapaswa kuwa tayari kupewa masharti fulani na fulani.
Mm-hmm. Naam.
Ni mimi nimeenda kukusaidia, umekubali usaidizi wangu, lakini usaidizi wangu hautakuwa bure, nawe utanilipa hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm-hmm. Aha. Kuna malipo. Mm-hmm. Naam.
Inawezekana kulikuwa mkataba kama huo, lakini siwezi kuhakikisha kwamba nimekwisha kuona huyo mkataba.
Mm. Mm-hmm.
Hapana, siwezi nikahakikisha.
Okay. Asante. Na kwako wewe mwenyewe unaona kwamba ni kitu gani kinachoweza kumaliza huu uhasama pale katika hii sehemu kati ya Wakongomani wenyewe au Wakongomani na wageni kama mnavyosema, au tuseme makabila haya Wanyamulenge, Wabembe, Wavira, Wafuliru na Wahunde na wengine waache waishi kwa amani, eneo lipate amani.
Mm. Mm. Ukweli wa mambo ni kwamba kuelezeana ukweli, ukweli ambao unatoka ndani ya roho, huyo ndio itakuwa suluhisho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua kuna ukweli wa kuelezeana mambo kinagaubaga, kwamba tumekubaliana hili, tumekaa chini, tumekubaliana hili na hili na hili na hili, na kila mmoja anatimiza.
Ukweli huu gani kwa mfano? Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Na hili. Naam.
Unaona, Hiyo ndio itakuwa.
Okay, asante. Wengine waseme tunataka hii, nasi tunataka hii.
Lakini ikikuwa eti tunaenda kwa hii mkataba, tunaenda kwa haya majadiliano, sababu nimeona nimenyemelewa, sasa nipate nafasi ya kupumzika ili niweze nikatumie mbinu ya pili kupiga huyo mtu, hakutapatikana suluhisho.
Aha. Naam. Aha.
Unaona,
Naam. Hebu niambie kwa nini Rais Felix Tshisekedi alikataa kuidhinisha, kuhalalisha hii wilaya ama munisipaa ya Minembwe kwako mwenyewe?
ndio. Sasa unajua hapo ndio nasema Felix sio mwanasiasa,
Mhm.
anakosa maarifa, anakosa hekima, anakosa washauri.
Mhm. Mhm.
Unajua jambo likishapita, jambo likishakuwa halali kisheria, wewe hauwezi ukasimame tu na utake kupendezesha watu kwamba hivi nimesoma hili,
Mhm. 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 Na kusema mhm. Mhm.
nimekataa,
Nimekataa hiyo munisipaa isikuwepo, na iliwekwa kisheria hapo nyuma katika ule uongozi wa Kabila Joseph.
isikuwepo. Eleza watu kwamba tutafata sheria ili kuweza kuona namna gani hili jambo tunaweza kulikomesha.
Mhm. Aha. Kwa hivyo lingejadiliwa tena, linapaswa kujadiliwa kwa sababu linaweza kuibua maswala tena na uhasama zaidi.
Linapaswa tu kujadiliwa, linapaswa. Sababu ni mambo ya kisheria. Ukienda tu kuongea tu hivi, na wakati mwenzio hakuongea, aliandika, kuna maandishi ya kuhakikisha kwamba hili jambo liko.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Kwa maana nimeona jana kwamba Radio
Ndio.
Okapi ilitangaza kwamba kundi la Wamaimai limeuteka tena mji wa Minembwe.
Ndio.
Nimesoma kwa Facebook, kwa mitandao ya kijamii na wapiganaji wa Kimaimai wakionekana wakisema kwamba wameuteka mji wa Minembwe.
Ndio.
Je, inawezekana kwamba hiyo kauli ya Rais Felix inaweza kuchochea tena uhasama zaidi kati ya hizo jamii badala ya kuleta amani?
Inaweza kuchochea, ndio kwa maana nikasema kwamba hekima imemkosa.
Naam. Hebu tuvuke katika hili swali.
Ndio.
Katika ziara yake tena ni wakati ule ule mwingine ambapo mkubwa wa majeshi ya Rwanda Jenerali Kazura alitembelea mji wa Goma na alionekana akipewa heshima ya kijeshi ya kikomando ya kikomanda kama jemedari wa jeshi na jeshi la Goma, ingawa wengi katika mitandao ya kijamii walisema kwamba alilakiwa kama mtu muwasia wa kawaida, kama rais, ingawa mimi sikuona hiyo hali kwa sababu sikuona kiwekewa zulia jekundu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Lakini sio hiyo mimi nataka tuzungumzie, nataka uniambie wewe kwa maoni yako, alipelekwa nini pale na mbona ikakutana tena na ziara ya Rais Tshisekedi katika mji wa Goma?
Hayo ni maswali watu wengi wanajiuliza, na sio peke yake huyo ndio aliweza kuzuru jiji la Goma.
Mm. Mm-hmm.
Pia mke wa Rais Kabila pia alikuja, na yeye aliweza kulakiwa na raia wa kawaida, hakulakiwa na jeshi.
Aha. Aha.
Ndio ana wale jeshi ambao linamlinda, lakini alilakiwa na raia.
Mhm. Mm.
Yeye alichukua hata watoto anabeba kwa mgongo, mpaka watu wanamuita mama wa taifa, mama wa roho.
Mhm. Mhm.
Unaona, kwa hivyo raia inajisikia huyu ndiye aliye karibu na sisi kuliko wao.
Mhm. Okay.
Turudi kwa kamanda.
Na mama wa taifa sio mke wa Tshisekedi. Mama wa taifa ni kwa kuhusu kulingana na raia ni yule aliyekuwepo mbeleni, mke wa Kabila.
Ndiyo sababu ni kama anawajali, ni kama anajua shida zao, ni kama kwa kizungu, Kifaransa wanasema elle s'identifie avec nos problèmes, avec nous et avec nos problèmes.
Ni, aha. Okay. Ama na yeye huenda na sheria hiyo. Okay, anajitambua pale. Okay, anawajali pamoja.
Anatujali, ni mmoja wetu, ni kama sisi, vitu kama hivyo.
Naam, naam. Okay. Naam,
Sasa turudi kwa kamanda wa majeshi ya Rwanda.
ya Rwanda, kamanda mkuu.
Unajua, inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa uongo kwamba ni jeshi la Rwanda ambalo linaleta vurugu katika nchi ya Kongo.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati Raia wana huo uchungu wa namna hiyo, wana
Mhm. Mm. Mhm.
ziki ya namna hiyo, na lile jeshi lako ambalo linapaswa kuleta usalama likose pia hekima ya namna gani kupokea mtu kama huyo na waiweke wazi,
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
unajua inaleta uchungu zaidi, ni kero kabisa, ni kama pia kupiga tena kisu katika kidonda.
Sana. Mm. Mm.
Kwa hivyo kukuja kwake si jambo mbaya, sababu labda ni katika mbinu za kutafuta uhusiano bora, mbinu za kutafuta namna gani wanaweza kuboresha usalama kwa mipaka, kuona namna gani wanaweza tokomeza maadui pamoja.
Ndio. Ni njiani. Naam. Mhm.
Lakini unajua siasa ni kujua pia raia anafikiria namna gani.
Naam.
Hata ukuwe kwa jeshi unapaswa kutizama, je, raia atafikiria namna gani katika jambo hili?
Mhm. Lakini inaonekana kwa maana inaonekana kupewa hiyo hadhi na mapokezi ya kijeshi, naye alikuwa katika sare za kijeshi, kumaanisha kwamba alikuwa katika ziara rasmi.
Lakini hilo limewakosa. Ndio alikuwa katika ziara rasmi.
Hebu unaweza kubahiri ama kutabiri useme kwako kama vile wengine wanavyosema, kwa nini gani ilikuwa lengo ya ziara yake?
Kuna lengo la ziara lake siwezi nikaeleza, lakini kwangu mimi binafsi naweza kusema kwamba ilikuwa ni wakati mbaya wa kuweza kutembea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni wakati mbaya sababu gani? Sababu raia wameona Felix amekuja kuja kuwaonesha kama madharau na lile jeshi ambalo wamekuja nayo, na watu katika akili zao Rwanda ndiye adui na wana hiyo hasira pia.
Mhm. Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Wakati wewe Felix uko hapo umekuja kuonesha madharau, umekuja kuonesha nguvu, lakini zile nguvu zako hauwezi kumaliza adui ambaye anawatokomeza usiku mchana, na unaleta yule ambaye wanasema yuko nyuma ya ule adui ambaye anatumaliza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati moja inamaanisha kwamba wewe na wale mnakubaliana muendelee kumaliza adui.
Mhm.
Hiyo ndio raia watafikiria, ijapokuwa inaweza kuwa sio kweli, lakini hiyo ndio raia watafikiria.
Mm. Naam. Okay. Naam, kwa hivyo inasemekana kwamba pia ndani ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumechanganywa na wanajeshi kutoka Rwanda ambao wamevaa sare za DRC, za jeshi za FARDC. Inaweza kuwa
Hata kuna wakati mingi sana unapata wakati wanaenda kwa ile wanaita parade, sijui inaitwaje kwa Kizungu, gwaride, wanaenda kwa gwaride, kwa Kiswahili inaitwa gwaride.
inaitwa gwaride. Yeah, naam. Gwaride.
Wakati wanajeshi wanaenda kwa gwaride, unapata wanashika watu ambao sio wajeshi, lakini wamevalia hiyo sare. Huo uwezekano
Naam.
upo kabisa.
Naam.
Na siwezi kulaumu Rwanda, siwezi kulaumu Rwanda.
Na kwa
Sababu gani? Sababu jeshi linapaswa kuwa makini, ujue ni nani na nani ndiye aliye katika jeshi.
Naam.
Na sasa kama haufanyi hivyo, ni kawaida tu adui ataingia na aje ajue ni nini inaendelea katika jeshi lako.
Naam. Naam. Naam.
Na wakati anadidimiza jeshi, nchi inakuwa wazi na ni rahisi kwake kuchukua madaraka au kufanya lolote anataka.
Naam, hili tukitoka kwa hilo la ziara ya Jenerali Kazura, vile vile jambo lingine ambalo ni la kidiplomasia ama la kisiasa kama haya mambo mengine ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa DRC alizuru nchi ya Burundi, akawa na mkataba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika tangazo la mkataba wao na Wizara ya Mambo ya Nje ya Burundi ni kwamba wametia sahihi kwenye mkataba wa ushirikiano wa kidiplomasia, wa kiuchumi na hata kiusalama katika maeneo hayo.
Ndio.
Hilo nalo limeletwa na nini? Na ukumbuke kwamba wakati ule ambapo Felix, jambo hatukuzungumzia, alifanya mkutano kwa video Na maraisi, Rais Evariste wa Burundi hakuhudhuria na alikuwa amesema hapo awali, na DRC wakatuma waziri wa mambo ya nje Burundi, wakasaidia sahihi mkataba.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaleta nini? Na walitia pia mkataba wa ushirikiano. Hii inaleta nini?
Unajua, kwanza ile rais wa Burundi kukataa kukua kwa kikao hicho cha marais wengine na waweze kwa njia ya video waweze kuwasiliana, inaonyesha kwamba sio tu sababu wengine wanaweza kusema ana msimamo mkali, lakini pia kutokuamini serikali ya Kongo.
Okay.
Inaonyesha kweli kwamba haamini serikali ya Kongo.
Yaani kwa hivyo kukuja kwa waziri wa mambo ya nje ni kuja kumshawishi, kumwambia tunataka kufanya kazi na nyinyi kwa wakati huu.
Ndio walikuwa wanakuja wajaribu kumshawishi aweze akafanye, lakini kumbuka pia serikali ya Burundi ilikuwa imesema kwa sisi kuhudhuria kikao chochote kile, kuna mambo kadhaa tupaswe kwanza tujadiliane.
Naam.
Nafikiri sasa Kongo ilisema wacha twende tuwasikize na tuone ni nini wanataka na tuweze tukaende mbele.
Naam.
Kama hiyo uwezekano itakuwa rais pia akaweze kuhudhuria katika nani.
Okay.
Lakini katika ile mikataba ambao waliweza kufanya, utapata kwamba upungufu uko sehemu ya Kongo. Kama katika nchi yako, sehemu yako ya nchi, kuna majeshi za kigeni, kuna
Wakuu wa waasi.
waasi wa kutoka jeshi lako, waliasi wanatoka jeshi lako, wanafanya vikundi zao za kupiga raia, kuua raia, kupigana na jeshi lako. Uaminifu gani nchi nyingine itaweza kupatia kwako wewe eti utaweza kuhakikisha kuleta usalama kwa mipaka yake?
Itakuwa nayo.
Unaona? Kwa hivyo hiyo mikataba ambao waliweza kuweka ni kana kwamba ni kuweka nchi ya Kongo devant un fait accompli.
Yaani ni kuambia kwamba sisi mtimiza haya masharti yetu, la sivyo haitawezekana.
Haitawezekana.
Na ukishikilia hapo, tunapozungumza kuhusu huu ushirikiano kwa usalama, unajua eneo lile halina usalama.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Jeshi nchi ya Burundi inavamiwa na waasi wa Red Tabara kutoka Kongo, na kwa hivyo kumaanisha kwamba ikiwa ni katika ushirikiano huo, ni kumaanisha kwamba wanaweza kudhibiti, wanaweza kuwa na makubaliano ya kudhibiti huo uasi
Ndio. Ndio.
katikati ya Burundi na DRC. Inaweza kuwa inamaanisha hivyo, na unaona unaipatia uwezekano ama matunda gani hiyo kama ni hiyo?
Ni vigumu sana. Ni vigumu sana wakati jeshi la Kongo lingali katika hali iliyomo. Tumetoka kuongea kwamba katika jeshi la Kongo unapata jeshi lingine la nchi nyingine, nchi jirani linajiingiza huko na sare ya nchi ya Kongo.
Ndani.
Sasa una uhakika gani kwamba tukitaka kusema twende tufanye usalama kwa mipaka, kwamba adui hata kuja na sare, adui wa Burundi hata kuja na sare ya nchi ya Kongo na apate nafasi ya kuweza kuwa majeshi ya Burundi?
Okay.
Unaona? Kwa hivyo kama jeshi lingali na mianya ambao adui anaingilia na anafanya chochote anafanya katika jeshi la Kongo, itakuwa vigumu sana Burundi kuweza kuamini Kongo na jeshi lake kwa asilimia.
Hebu tuseme ukiwa katika hilo swala la usalama wa Kongo, ni kumaanisha kwamba jeshi la DRC halina uwezo wa kudhibiti usalama wa kimpaka.
Mpaka saa hii halina. Mpaka saa hii halina.
Naam.
Sababu wacha niseme tu kweli, wakati RCD ilikuwa inataka ichukue nchi mzima, wale ambao waliweza kuzuia mpango huo ni hawa raia ambao wanajiamini. Haikukuwa tu wapiganaji raia, wao ndio waliweza kudhibiti mbinu nyingi ya zile ambazo zilikuwa zinataka zitende.
Hao wapiganaji wa kiraia. Okay. Naam.
Sasa Kama nchi yenyewe haiwezi kutetea nchi, haiwezi kujitetea, itaendaje kutetea nchi nyingine?
Vigumu.
Itaweza je kuweka usalama mipaka ya mwingine wakati ndani tu ni vigumu?
Vigumu. Kwa hivyo huenda, kwa hivyo miaka iliyopita tumesikiza operesheni za pamoja kati ya jeshi la Rwanda na jeshi la Kongo ambalo zimepewa majina mengi.
Ndio.
So, kwa hivyo na hiyo huenda ikawa imebakisha pia nayo kulemaza, kuendelea kulemaza, kuonyesha kutojiamini kwa jeshi la Kongo.
Kuna balozi wa DRC ambaye alikuwa kwa Umoja wa Kimataifa katika majibizano ambao walikuwa nao na balozi wa Rwanda kwa Umoja wa Mataifa. Huyo balozi wa Rwanda alikuwa anaitwa Gasana.
Gasana ndio.
Huyu balozi wa Kongo naye ameshatolewa madaraka wakati Felix aliingia. Lakini huyu balozi wa Kongo alisema jambo gani? Alisema kwamba wakati Kongo inashika maadui wa Rwanda, inawakabidhi nchi ya Rwanda, unaona baada ya miezi 6 watu hao hao tena wamerudi Kongo kama waasi.
Wapo. Kwa sababu wao ndio wanajua hapo.
Kwa hivyo wamerudishwa, na ile alikuwa anasema, mimi sina uhakika, lakini natamka tu yale ambayo aliyosema.
Naam.
Ila kwa hiyo alikuwa anasema kwamba nchi ya Rwanda haiaminiki sababu waasi wake pia inawarudisha tu waendelee kuja kufanya maafa. Kwa hivyo sio maadui wa Rwanda, ni maadui wa Kongo, sababu wanatumwa wakuja wana.
So, kwa hivyo
Sasa kama uangali nafasi ya kufanya namna hiyo, je, Burundi itaaminiaje Kongo kwamba wale ambao watakuja na sare za nchi ya Kongo watakuwa kweli wanajeshi wa nchi ya Kongo, sio waasi wa Red Tabara au waasi wa nchi nyingine? Unaona? Kwa hivyo hiyo kushuku, kutokuwa na uaminifu, ndio kwa maana naweka pia majuto kwa yale ambayo naongea kwamba nchi ya Kongo inabidi kwanza ijijenge, ijenge kijeshi, ihakikishe kwamba mbegu mbaya katika jeshi lake zimeng'olewa.
Naam. Naam.
Wakati huo sasa inaweza kusimama.
Kwa hivyo ni kumaanisha pia huu uhusiano mbaya kati ya Kongo na kati ya Rwanda na Burundi pia unakuwa na una affect ama unakuwa na madhara pia katika nchi ya Kongo ambayo Kongo haijawahi hata kuwa na usalama, kwa maana pia huenda Burundi naona kwamba Rwanda inaweza kutumia upande huo kwa sababu wameisha kuwa na majeshi hapo hapo awali. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni mojawapo pia ya wasiwasi ya serikali ya Burundi.
Inawezekana, sababu pia tukumbuke kwamba wale ambao walijaribu kuangusha serikali ya marehemu Peter Nkurunziza mwaka wa 2015 waliweza kukimbilia Rwanda na wakapewa hifadhi.
Naam.
Kwa nini Rwanda isiseme kama hizo ndio mbinu wanatumia kuingia Kongo, inawezekana pia watumie tu hiyo hiyo mbinu kuweza kuja huku kwetu na kuweza
Okay, naam. Hebu tuvuke basi tuingie katika hili swala lingine la mapping report.
Ndio.
Hii mapping report ambayo ilifanywa mwaka wa 2010, nafikiri kwamba ndipo ilikamilika na ilifanywa na wataalamu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama.
Ndio.
Ilifanywa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwa Kongo, kuhusu vile vita vilivyotendeka na ikaonekana ikathibitisha kwamba watu zaidi ya milioni 6 walifariki, ikiwemo wakimbizi kutoka kabila la Wahutu na wengi wakiwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wakati huo katika maamuzi ya mwisho ya ripoti hii inasema kwamba mauaji hayo yakithibitishwa na mahakama yanaweza kuwa kuitwa genocide au mauaji ya kimbari. Na hivi majuzi mshindi wa tuzo la Nobel Daktari Denis Mukwege ambaye ni Na ni Mkongo, aliweza kusema kwamba lazima hii ripoti, yale matakwa yake, yale mashauri yake yatekelezwe ili tuweze kuona kwamba nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na eneo lote limekuwa na amani, watu waogope kuendelea kuwa watu ovyo ovyo, kuwakatakata kama kukata miti msituni, ama kuua kware, kuwinda kware.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba hii mahakama kuhusu DRC iwekwe. Hilo ndilo alilopigania na limezua pia mjadala, kwa maana amepata vitisho vya kuuliwa, hata ikiwemo matamshi makali ya Jenerali James Kabarebe ambaye ni mshauri wa Rais Paul Kagame wa Rwanda, ni mshauri wa kijeshi wa Rais Paul Kagame wa Rwanda. Na kutokana na hapo akapewa Daktari Mukwege akapewa ulinzi na Umoja wa Mataifa.
Ndiyo.
Na hii koti ama hii mahakama, unaona kwamba kweli ikishawekwa ama kwanza, je, unaona kwamba itawekwa?
Mm.
Na je, ikiwekwa haki itapatikana kwa wananchi wa kawaida?
Ni huzuni sana kwa yale ambayo yaliweza kutekelezwa Kongo, ikuwe mauaji ya Wakongomani halisi, ikuwe mauaji ya Wahutu na ambao ni wakimbizi, pia ikuwe mauaji yenyewe inaitwa ya kimbari Rwanda ambayo iliweza kutendeka, ikuwe ya Wahutu, ikuwe ya Watusi.
Naam. Na wakimbizi. Okay. Yeah, genocide, yeah. Au ya Watutsi.
Ni huzuni sana, lakini sikitiko langu ni kwamba Waafrika tumelagaiwa sana na tunakubali kulagaiwa, na hii ripoti ni moja ya ulaghai wa wazungu.
Naam. Vipi? Mbona?
Tuchukue mwaka wa 1960 Lumumba ameuawa.
1960.
Ndiyo, Lumumba ameuawa, serikali yake imeyumbishwa nchini ya Kongo.
Yes.
Hii Umoja wa Mataifa ilikuwa nyuma ya kuondolewa kwa Lumumba.
Unataka kumaanisha mpaka hata kwa sasa yale mauaji yalitekeleza, huenda kulikuwepo na mkono wa Umoja wa Mataifa.
Hakuna kitu Umoja wa Mataifa ilikuwa inasahau. Vile mipango ilipangwa, vile ilitekelezwa, ilikuwa inajua kila kitu, na ilirahisisha kupeleka bunduki, kupeleka dawa kwa waasi, kwa wanani.
Kwa hivyo unataka kuunga mkono wale wanaosema kwamba magari ya UNHCR kwa wakati huo ndio yalikuwa yakisafirisha bunduki na wanajeshi.
Ni kweli, ni kweli, na wanajua. Sasa unajua mara nyingi wakati adui ameona kwamba amekuumiza sana, huwa anakuja na kupaka mafuta mara nyingine.
Okay.
Sasa hii ripoti ni namna ya kupaka mafuta, kubembeleza sasa.
Kubembeleza bembeleza. Waone tunawajali.
Ndio, tujaribu kupeana sura mpya ya nani, lakini ni ulaghai tu, ni ulaghai ndio
Okay. Na lakini yale ambayo yameletwa, yale ambayo yalifichuliwa na hiyo ripoti ndiyo yaliyofanyika.
ndio kwa maana Rwanda ikasema sasa haya mambo nyinyi mlituongoza tufanye hivi, nyinyi mlitusaidia tufanye haya, sasa mmetugeuka.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba mahakama itakuwa ni hatari pia, kwa sababu yanaweza kufichua ama Umoja wa Mataifa ukiweka, ni vigumu kuweka hii mahakama kwa sababu hiyo mahakama inaweza pia kuanika tuseme
Tujiulize kwa nini nchi ya Marekani haiko katika hiyo mahakama? Kwa nini si mwanamemba? Sababu wanajua Marekani si mwanamemba,
ni mwanamemba. Oh, okay, wa mahakama ya kimataifa. Okay, ndio, ninaelewa.
sababu huko ndio wanataka wapeleke hii ripoti, unaona.
Yes.
Sasa Marekani sio mwanamemba,
Sio mshiriki.
Rwanda sio mwanamemba, mtawapeleka kwa mahakama gani? Wao sio wanamemba. Kama mnasema kweli haya maafa yalitimizwa na Rwanda, sijui.
Lakini haya yakithibitishwa kwamba ni mauaji ya kimbari, kwa maana wanaeleza jinsi yalivyofanyika kwamba kuna watu walikuwa wanalengwa.
Ndio.
Waliokuwa wanalengwa inasemekana kwamba namba moja ni wakimbizi wa Kihutu na kabila la Wahutu wa Kongo na jamaa zenye asili ya Kibantu ndizo zilikuwa zinalengwa na mauaji hayo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wawe wako memba wasiwe memba, muuaji wa kimataifa inakuwa ni jinai ya kimataifa. Kwa nikupe mfano, mahakama ya Arusha ni mahakama iliyowekwa kwa ajili ya Rwanda peke yake, kumaanisha kwamba kunaweza kuwekwa pia mahakama kwa ajili ya DRC, waiweke, bila shaka hawezi kuiweka Kongo.
Sawa. Sawa. Itakuwa jambo nzuri. Mimi sisemi kwamba wakiweka itakuwa jambo mbaya, lakini ile mimi naogopea na sitaki ifanyike, ikuwe kwamba ni samaki ndogo pekee watawindwa na zile vigogo,
Watawindwa. Samaki mdogo unataka kumaanisha nini? Hebu tufafanue.
manake Mwafrika
Aliyetumika, lakini pia naye
aliyetumika, lakini yule ambaye aliyekaa akaandika itafanya hii itafanyika hivi, na wewe ndio uende ufanye hii, aachwe bila kuguswa.
Katika haya mauaji ya Kongo haya ni kama wepi waliotumika?
Mimi nasema Clinton yuko ndani, mkubwa wa majeshi zake yuko ndani, General kama Kaspersky, kama nani, Madeleine Albright, waziri wake wa mambo ya kigeni yuko ndani, na ni wengi marafiki zake wanabiashara, makampuni za migodi ambazo zilikuja zikanani, wote wako ndani. Kwa nini wao pia wasipelekwe mbele? Kengo wa Dondo anauliza hivi, RPF wakati inaingia Rwanda, jeshi la Rwanda ambalo RPF inaweka halina ndege, lakini makambi ya waasi inapigwa bomu na ndege.
Na ndege
Hizo ndege ni za nani?
na sio za Jamhuri za Kongo.
Na sio za Kongo, sio za Rwanda, ni kina nani wamepiga hizo?
Kongo haijashikwa. Wakati huo kulikuwa na majeshi si ya Rwanda pekee, kulikuwa na majeshi ya Uganda, kulikuwa pia na majeshi ya Burundi wakati huo.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba jeshi la Burundi au la Uganda ndio ndege zao zilitumiwa ku
Ndivyo. Okay, hatujui, watatuambia pengine. Hilo ni swala pia ambalo linaulizwa, watuambie. Pengine wanaweza wakiulizwa ndege zilikuwa zimeletwa na nani, nani logistic aliipeana, walikuwa wanakula.
Kengo aliwauliza maswali hayo yote na mpaka saa hii hawajawahi kumjibu.
Naam. Hebu hii mahakama na hii mapping report ambayo iliweza kwa wakati huu kuibuliwa sana, kuamushwa na Daktari Mukwege
Ndio.
baada ya maelezo yake katika Jumuiya ya Ulaya. Jumuiya ya Ulaya ilisema kwamba inaunga mkono ombi lake na inaunga mkono kwamba mahakama kuhusu Kongo iwekwe.
Ndio.
Juzi nilisoma pia kwamba huenda nchi ya Canada imeunga mkono pia. Na je, unaona kwamba kauli ya Jumuiya ya Ulaya na baadhi ya nchi hizi zingine inaweza kuleta ama kuleta msukumo kwa shirika la Umoja wa Mataifa kuunda hii mahakama?
Ndio. Zinaweza kuleta hususan kama Ufaransa na Uingereza katika nchi za Ulaya zitasukuma kwelikweli, pia wapate Marekani pia iwe nyuma yao, sababu sioni kwamba China na Russia zinaweza kuwa pingamizi. Pingamizi tu inaweza kuwa Ufaransa au Uingereza au Marekani katika hizo nchi tatu.
Kwa hivyo
Na kumaanisha kwamba pia wakipinga itaonekana kwamba walihusika kwa njia moja ama nyingine.
wanaweza kutoa sababu zao wao wenyewe.
Naam.
Unajua, wanajua sababu nyingi, mara mingi wanaweza kutoa sababu zao za kusema sababu gani waliweza kupinga mambo kama, lakini hawa watatu wakisema ndio, sioni Uchina, sioni Russia zikisema hapana, inaweza kuwepo.
Naam.
Lakini Mwafrika atajifunza namna gani?
Hilo ndilo lilikuwa swali langu. Nilikuwa nataka kuuliza katika hiyo kwanza kabla hujafika hapo kwa funzo pale,
Ndio.
wakati huu tegemeo la Waafrika, tegemeo la Wakongomani ni wazungu, ni Umoja wa Mataifa, na tunajua wale ambao wana ukwasi mkubwa katika Umoja wa Mataifa ni Marekani, tuseme zile nchi zenye uwezo mkubwa ulimwenguni ambazo pia ndizo zimo katika ile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, UN Security Council.
Ndio. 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 Ndio.
Hizo ni zile tano: Marekani, Ufaransa, Uingereza, Russia na nimesahau gani, hizo tano, si ndio? Kwa hivyo unaona kwamba na Uchina ni kumaanisha kwamba unaona kwamba wao wanaweza kuamua kulingana na faida zao, ile faida wataweza kuwa nayo. Na je, Mwafrika au Mkongomani yeye anaweza kwa wakati huu kuleta shinikizo gani?
Ndio.
Sauti sahihi ni ya Mukwege, Denis Mukwege.
Ndio, wacha nirudi nyuma kidogo kuhusu Minembwe, niweze nikaiunganisha pamoja na hii. Kuna mtu rafiki yangu fulani ambaye yuko nyumbani huko ambaye alinieleza, unajua kwamba haya mambo ya Minembwe imekuwa moto sana wakati Marekani ilikuja kugundua kwamba katika sehemu ya Itombwe, milima ya Itombwe, kuna madini ya thamani mingi sana.
Naam.
Dhahabu ambayo iko hapo ni dhahabu ya kiwango kikuu sana. Cobalt ambayo iko hapo ni ile ya tenere ya juu sana. Uranium yenye iko hapo pia ni ile kali kabisa kuliko hata ile ya Likasi.
Naam.
Unajua ya Likasi sehemu inaitwa Shalobwe ndio iliweza kutengeneza bomu ya Hiroshima na Nagasaki. Hiyo ya Itombwe sasa iko juu ya hiyo.
Naam.
Sasa unaanza kuona kwamba kuna lengo fulani ambalo wewe Mtusi au Mnyamulenge unaelezwa hii itakuwa sehemu yenu, lakini haujui kabisa sababu gani umeelezwa kwamba hii inakuwa sehemu yenu.
Aha. Naam. Naam.
Sasa inawezekana ile ambayo jamaa huyu alinieleza ni kwamba Kabila hakutaka kugawa sababu kila alikuwa anataka hakupewa. Unajua Marekani mara nyingine inakuja inachukua tu.
Naam.
Kila kitu ni chetu, mahali tunapata madini ni yetu na tunaichukua vile tunataka. Sasa Kabila kaona hapana, mimi nataka na mimi nipate sehemu yangu ndio niwaruhusu, lakini mumeninyima. Kabila akaita watu kutoka China kuwaeleza hapa kuna kitu fulani, kitu fulani, nao wakakuja wakajileta.
Naam.
Unaona, sasa inakuwa kwamba Marekani inapaswa kutumia kifua sasa ili iweze ikachukue namna hii. Sasa tuweze kujua jambo hili kama Waafrika, kama Wakongomani, kama Warundi, kama Wanyarwanda.
Naam.
Sioni Mhutu, sioni Mtusi, nasema kama Waafrika tuweze kuelewa jambo hili kwamba tuko katika vita.
Naam. Naam.
Tutake tusitake, tuko katika vita.
Naam.
Vita saikolojia ya kisaikolojia, vita ya kijeshi, vita ya kiuchumi, vita hata ya kidini.
Ekolojia. Ya kiuchumi. Naam.
Tuelewe hilo, na tusipoelewa hilo hatutakuwa na budi ila kuwekwa watumwa milele. Ndio wamoja wetu watakuwa wanatumiwa ili kuweza kumiliki wengine, lakini sote tutajipata kwamba tuko watumwa.
Naam.
Kujitoa katika huyu utumwa.
Naam.
Sasa hizi mapping report ni sehemu ya kule kubembeleza, ile sehemu ya kutupaka mafuta, ile sehemu ya kuweza kutuweka kitambaa kwa macho ili tusione kabisa ni nini inaendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuanze kuwa tunajiuliza maswali. Huwa inanisikitisha sana, unaeleza mtu kitu, anakueleza umepata wapi. Ukimweleza nimepata Radio Urumuri, anakuelezea hapana, ingelikuwa BBC, ingelikuwa France Inter.
Aha.
Unaona, akili tunajidharau sana, tunajidharau sana.
Kujidharau. Mm. Mm. Yaani ama ushauri huyu Rauli anaotoa ungekuwa umetolewa na Kagame ama na Macron, okay, ama Trump, okay.
Aha. Kagame akitoa hiyo, Mwafrika mwingine anaanza kusema no, he is a dictator.
Mm. Ni sawa. Ah. Mhm.
Ijapokuwa hapo hakuna udikteta, ni kitu sahihi ambayo ameleta, lakini tunasema tu sababu tumeona kosa fulani, tunakuja tunaifunika.
Naam. Okay.
Jameni, tuanze kuwa watu ambao tunaanza kusema hatutaendelea kuishi namna hii.
Mhm. Mhm.
Hatutaenda kutegemea milele na milele hao watu ambao walikuja wakatunyanyasa, wakatufanya watumwa wao kwetu, na wanaendelea kutufanya watumwa wao hadi sasa.
Mhm. Mhm.
Tuanze kufikiria, je, taifa zingine au bara zingine, watu wa Asia walijikakamua namna gani, walijitoa namna gani?
Mhm. Mhm.
Tuanze kufikiria namna hiyo.
Naam.
Inasikitisha sana. Unaona Fabian, unatengeneza baskeli, Kongo wanaita kinga.
Mhm. Aha.
Unatengeneza baskeli, unasema made in Butare.
Mhm. Aha. Mhm.
Mimi nasema hapana, si ya Ujerumani.
Ah, siwezi.
Siwezi.
Okay. Na kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba hata katika hii hali ndio kwa sababu wazungu huenda kwa upande mkubwa ndio chanzo cha kuzorota kwa usalama na amani, kukosa amani kwetu, lakini pia nasi tunachangia, ndivyo unataka kumaanisha. Na kwa hivyo unataka kusema kwamba tuache tofauti zetu ama namna gani?
Tuache tofauti zetu.
Tuangalie ule udongo pia, tuseme kwamba wazungu najua pia nasi hatuwezi kuzalisha yale madini vile wanavyozalisha. Unasemaje kwa tuachane na hao watu?
Hawana vichwa viwili, hawana miguu nne, hawana mikono tatu au tano.
Aha, aha, mhm, mhm.
Mjomba wangu mara nyingine ndio alikuwa ananieleza eti tumshike na mikono tatu sababu yeye ndio kaka ya mama zetu pekee, sababu alikuwa kijana mmoja pekee, ndio alikuwa anasema tumshike na mikono tatu, lakini hatukukuwa na mikono tatu.
Eh, aha, mm,
Wazungu hawana mikono tatu.
mm,
Ile kutokujiamini ambayo tunayo, hiyo ndio tuanze kuacha.
mm, yes.
Tujiamini, tuseme kwamba tunaweza.
Mm,
Vijana wetu wengi wamefanya maajabu, lakini hatuwawekei maanani.
naam.
Tuseme ukweli, hata Marekani ilivyo leo ni sababu ya kazi ya watu weusi.
Mm, naam. Hebu tuangalie hii huku kwetu DRC, Rwanda, Burundi ndiko kunakozungumziwa sana tatizo la kikabila.
Ndio.
Na Kongo upande wa mashariki pia, sio Kongo mzima.
Ndio.
Kumaanisha kwamba watu wa eneo lile waona kwamba watakuja kukaa chini na kuelewana na kutatua matatizo yao, ama kila nchi itafanya kivyao, ama unaona kwamba ni ushauri gani unaweza kupatia viongozi haswa viongozi wa sasa kuhusu kumaliza uhasama wa kivita viongozi, kisha pia uweze kuwapatia pia ushauri raia nao wa kawaida, kisha baadaye utamalizia kwa Umoja wa Mataifa.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Kwa viongozi, ukweli ni kwamba sisi ni watu weusi. Ndio, kuna madada zetu, kuna Ndugu zetu ambao unapata wameoana na wazungu siku hizi, hata kuna wale wanageuza ngozi, unampata anakuwa kabisa mweupe kuliko hata mzungu, lakini ndani ya ndani yake yeye ni mweusi tu, sababu baba yake angali mweusi na anamuita baba, anaita mamake mama.
Mhm. Naam. Mhm.
Tukubali sisi ni watu weusi, sisi ni mandugu,
Okay. Mhm.
na tukubali kufanya kazi pamoja.
Hao ni raia.
Kwanza na viongozi, mkubali kufanya kazi pamoja.
Mhm. Mhm. Okay. Naam.
Kufanya kazi pamoja inamaanisha nini?
Mhm.
Kuelezeana ukweli.
Mhm.
Kama nasema A ikuwe A,
Mhm.
kama nasema B ikuwe B, isikuwe A lakini chini kwa chini unafanya mbinu za B.
Wakati kulikuwa na shirika la kikanda ama jumuiya ya kikanda ya Maziwa Makuu, ilikuwa inajulikana kama CPG.
Ndio CPG.
Wakati huo hakukuwa kunaonekana shida kubwa sana. Unaona kwamba ikirudishwa.
Shida haikukua, ikirudishwa itakuwa jambo nzuri sana, ingali inaendelea, lakini si sababu raia kuingia na kutoka huku na kule, hiyo tu ndio inaendelea.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kisiasa maraisi au mawaziri hawakutani tena na wakae na waongee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia CPGL yenyewe haina tena makao makuu ambayo ilikuwa Gisenyi, siku hizi ofisi zake hazifanyi kazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wanasiasa au viongozi, mshirikiane kwa dhati na mkuwe mnaelezeana ukweli.
Mhm. Mhm. Naam.
Msiweke masilahi zenu au za jamii zenu mbele, muweke masilahi ya raia.
Waweke maslahi ya raia.
Namna gani Rwanda itapata faida kwa ajili ya watu wake, Kongo itapata faida kwa ajili ya watu wake, Burundi itapata faida kwa ajili ya watu wake.
Mhm.
Na mfano bora mnaweza kuweka, inaweza kuwa ni mwanga kwa Afrika mzima.
Naam. Mhm.
Raia hii kasumba ya kusema kwamba huyu ni mtu wa kabila langu na kila ambacho amesema ndio mkondo nafata, kutumiwa na wanasiasa, kutumiwa na viongozi ili uende umalize maisha ya mwingine nini, kweli haitufaidi, inaturudisha nyuma na inapea nafasi yule mkoloni, yule kaburu kuendelea kutumiliki.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu wakati tunakuwa na uhasama sisi kwa sisi, tunasema nini?
Mhm.
Mzungu aje asuluhishe.
Mhm.
Je, mababu zetu walikuwa wanasema mzungu aje asuluhishe haya? Si walikuwa wanakaa pamoja na wanasuluhisha?
Ndio.
Hebu tizama Kongo, mahali nimekomaa sehemu za Uvira, kulikuwa mkuu wa shule ya upili alikuwa anaitwa Rusereka.
Naam. Mhm.
Hiyo shule ya upili ilikuwa inaitwa Institut Zawadi ya Rais.
Naam.
Mara ya kwanza Mobutu alipofika Uvira mwaka wa 1072 ndio aliweza kupeana pesa ya kujenga shule hiyo, na Rusereka ndio alipewa madaraka ya kuwa mkuu wa shule hiyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Marafiki zangu, binamu zangu, kina nani walisoma huko. Nilikuwa na marafiki wa dhati kabisa ambao walikuwa wanasoma hapo, sababu mimi nilikuwa nasoma shule nyingine ya upili ya kando na hapo.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini nilipopata habari juzi kwamba Rwisereka aliuawa, na alikuwa Mtusi, aliuawa Butare, nilisikia moyo siku hiyo, sikulala vizuri, sababu ni mtu nilikuwa najua.
Mhm. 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 Naam. Naam. Naam.
Sikutizama eti alikuwa Mtusi alikuwa nini.
Mm. Mm.
Niliangalia tu ile vile tulikuwa ile maisha nilijisikia vibaya.
Ile maisha mlioishi pamoja. Hebu tutegemee nini basi, ama ni nini kauli yako basi kwa ushirika la Umoja wa Mataifa kuhusu haya matatizo, kwa sababu tujue kwamba lengo namba moja la shirika la Umoja wa Mataifa ni kuleta usalama, kuhifadhi usalama katika nchi wanachama.
Au kuleta vita katika nchi wanachama. Zote mbili sababu ni wanabiashara.
Ile tunavyojua tangu iwekwe baada ya vita vya pili vya dunia, lengo lilikuwa ni Kumaliza vita na hata kuleta usalama
Hiyo ni maandishi la ndio Aha. Ndio.
na kuleta kuimarisha usalama katika nchi wanachama.
Sawa sawa.
Wafanye nini sasa?
Hiyo ni ile ambayo walitueleza. Huwa anasema hivi, wakati unaenda kujiunga kwa kitu ambacho haukujua misingi yake iliwekwa namna gani, katika majadiliano haujui malumbano ilikuwa namna gani, kuna asilimia mingi sana wewe ndiye uweze kubeba mzigo au uweze kulaghaiwa.
Naam.
Kwa hivyo mimi huwa nasema kwamba kosa na wasamehe viongozi wa kwanza wa nchi huru za Afrika waliweza kufanya ni kwenda kujiunga na Umoja wa Kimataifa bila wao kuweza kuweka masharti zao.
Naam.
Wangelianza na kuweka masharti zao kusema kwamba mnataka tujiunge,
Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa liliwekwa wakati nchi za Afrika zilikuwa zinaongozwa na wazungu katika ukoloni
ndio hiyo. Lakini wakati sasa tulipata uhuru tulienda tukajiunga kirasmi, tulifanya maombi na tukajiunga kirasmi.
wa uhuru.
Unaona sasa
Nafikiri bado inaonyesha kwamba kulingana na yale tuliyojadiliana na mtazamo wa jinsi hali ilivyo, hatujaweza kujitawala kusema ukweli, bado tunatawaliwa.
ndio hatujaweza, unaona. Kwa hivyo tulikuwa tunatoka kwa mzigo kwa kamba moja tukajiingiza kwa kamba nyingine. Hatukuchukua muda kujifunza kabisa hiki kitu kiliweza kuundwa sababu gani. Walikuwa na malumbano zao huko, vita za ya kwanza ya pili ambao wanaita ya ulimwengu, sisi ilituhusisha na nini?
Okay.
Unaona? Kwa hivyo ilikuwa ni malumbano zao na walikuwa wanasuluhisha shida zao ambazo hazikukuwa zinatuhusu sisi.
Naam.
Ngoja nimalizie pole.
Muda okay.
Nafikiri tuweke masharti kama nchi za Afrika, tuweke masharti kwa Umoja wa Mataifa, na wasipokubali tujitoe, ijapokuwa wameweka vipengele kwamba hatuwezi tukajitoe, lakini tujitoe kimabavu, tujitoe.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Tujitoe kisha tuone watafanya nini.
Okay. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba inawezekana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza kudinda kufanya yao, iwe ni ishara ya kwamba kuonyesha kwamba Waafrika hawajafurahia na ile service wanawapata kwa Umoja wa Mataifa.
Kabisa. Ndio, na hakuna service tunapata.
Naam, asante sana ndugu Raul Kaembo kwa muda wako na maoni yako kuhusu hali ya eneo la Maziwa Makuu, hususan katika nchi ya DRC na nchi ya Rwanda na Burundi na kwingineko barani Afrika. Na bila shaka ningependa kabla kuaga nikupatie nafasi waage wasikilizaji wetu, kwa maana mambo ni mengi, maswala yapo ni mengi, tunayaona kwamba mengine pia yanazidi kuibuka, na tuko hapa, tutaendelea kuwasiliana na bila shaka tutakapokuhitaji utaweza kurudi. Kwa hivyo ningependa waambie jambo la mwisho kwa dakika moja na hata kuaga wasikilizaji wetu.
Haya, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii. Nashukuru pia kwa Radio Urumuri pia kwa nafasi kuweza kutupea pia kutoa maoni yetu na kujadiliana kuhusu hali ya nchi zetu. Kama vile nilimalizia, nahimiza sana watu wetu hususan watu wa kutoka Rwanda, Burundi na Kongo tushirikiane. Sehemu yetu inaitwa Paradis. Kama kuna sehemu ambayo inaweza kuitwa Jardin d'Eden ni hapo, hiyo sehemu ndio bustani ya Eden, ndio kila kitu.
Bustani ya Eden, kumaanisha kuna kila kitu kizuri.
Huwezi
Sisi ndio tunaichafua kwa kumwaga damu.
nchi ya Ufaransa inaitwa sehemu nzuri sana kwa turismu, lakini ukikuja uchukue ile sehemu yetu hauwezi kuilinganisha na Ufaransa.
Naam.
Ni jukumu letu sisi kuweza kuboresha maisha ya watu wetu, kuweza kuboresha sehemu hiyo, na tutapata faida zaidi na zaidi. Na sio tu uzuri wa sehemu, pia kuna madini, kuna watu ambao ni wazuri, wakarimu na nini na nini. Jamani, Tuache hii kasumba ya kusema mimi ndio nilichaguliwa na Mungu kuweza kuongoza, mimi sitaki huyu sababu ni mtu wa aina hii.
Mm. Mm-hmm.
Tuelezeane ukweli, tukubaliane mahali tulikosea, tukubali kosa na tuambatane, tuende mbele.
Naam.
Najua kuna wale ambao wamelagaiwa kwamba sehemu zao watakuja wazijenge zigeuke kama New York, sijui nini sijui nini. Hii ni biashara, hii ni biashara.
Mm-hmm.
Mzungu mwanabiashara huwa hasemi ukweli, mjue hilo. Kama hatujijengei sisi wenyewe, basi ulizeni watu wa Libya, Muammar aliwajengea, lakini leo wako wapi? Wako wapi? Chache ile ambayo tumejenga, tukiendelea namna hii, sisi wenyewe tutaibomoa na tutakuwa kwa shida zaidi. Asante.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, shukrani kwa kuwa pamoja nasi. Hayo yalikuwa ni maoni ya Raul Kayebo ambayo pia ni uchanganuzi wake kwa masuala ya jamii za kanda letu. Na ningependa kukushukuru Bwana Raul, asante sana, asante kabisa na kushukuru sana kwa nafasi yako.
Asante pia, asante kwa nafasi. Asante.
Nawe Mungu awe pamoja nawe. Nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri ambaye umekuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki chote cha saa nzima, tunakushukuru sana, na bila shaka umesikia maoni nyingi ambayo Raul ametoa, na wewe unaweza kuwa na maswali au maoni mengine, usisite kuwasiliana pamoja na sisi ili tuweze kujadiliana kuhusu hili swala la usalama hadi tutakapoupata katika eneo letu. Kwa maana Raul amesema kwamba kile kinachohitajika pakubwa ni kuambiana ukweli, ni kupendana na kuwa tujijali, la sivyo tutazidi kuendelea kuangamia. Kwa wakati huu ningependa pia kumshukuru Bwana Alois Simunga ambaye ndiye mwelekezi wa kipindi hiki. Anafanya kazi nzuri sana pale katika studio kuu za Radio Urumuri mjini Brussels nchini Ubelgiji. Toka Nairobi ulikuwa nami Fabian Mwita na kipindi ni Maswala Ibuka. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Chao.
Ciao.
Asante sana.
Haya.
Asante. Kwa heri.
Asante, asante.
Asante.